Kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii tumekutana na brother hapa, amekuja kushuhudia vitu vizuri kama hivi, na inawezekana kote huko amepita, lakini yeye amefika, macho yake mara nyingi yalikuwepo hapa. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa SALEHE Hamisi Mkwama.
Kwa Dar es Salaam unatoka kipande kipi?
Mimi natokea sehemu moja naitwa Mbagala Mzambarauni.
Mbagala Mzambarauni. Na tumeona watu wengi inawezekana kama wamepita kwenye mabanda mengine ya kibiashara, wamefika kule ambapo wasanii wapo, lakini tumeona wewe umevutiwa kuja hapa kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Kitu gani ambacho kwanza kimekuvutia kufika hapa?
Kwanza nipende kuisifu serikali yetu kwa kukumbuka vitu kama hivi vya asili, na ukiangalia wengine tumezaliwa tu hapa hapa Dar es Salaam, wazee wetu ndio wanajua lipotokea. Kwa hiyo sisi tunakuja kama ukumbusho, na sikutegemea kama ningekuta vitu kama hivi. Imekuwa surprise sana. Kwa hiyo ni kama ukumbusho, ndio maana naamini tupo hapa watu wengi na sehemu nyingi zina mambo kama haya. Kwa hiyo tunajikumbusha kwamba wapi tulipotokea.
Kwa vijana wengi wamekuwa wakisita au kutokuwa na mwamko wa kuja sehemu kama hizi ambazo za utalii, unadhani tatizo ni nini?
Kwanza ni kuto kujipa muda au kutokuwa na tamaa ya kujua, lakini ukishakuwa unataka kujua basi nakupelekea wewe mwenyewe ujitafutie muda wa kuja kutafuta vitu vya kutambua ambavyo ulikuwa uvijui. Kama mimi leo nimejifunza vitu vingi sana kupitia maeneo haya na jinsi gani wazee wetu walivyokuwa wanaishi. Kulikuwa kuna mashine, lakini kuna mawe wamesaga, sijui unga, vitanda vyao, sehemu gani ya kupokea wageni. Kwa hiyo ni vitu fulani, yani niipongeze sana serikali.
Okay. Na kwa mtu ambaye hajafika mpaka sasa viwanja vya Sabasaba, especially hapa banda la Maliasili na Utalii, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Mimi nitoe tu wito kwa vijana wenzangu, kwa wazee wangu, kwa wadogo zangu kwamba Sabasaba haijawekewa watu special. Bahati nzuri imeangaliwa hata kiingilio ni cha kawaida sana. Lengo wote tuje tujue vitu vyetu, tujue asili zetu. Na nipongeze sana Mtita TV kwa kupenyeza hii message kwa watu waelewe kwamba Sabasaba sio ya watu, sio ya mtu mmoja mmoja, ni wote tuje kujifunza na tuje tuone vitu gani Tanzania tunavyo na vipi hatuna. Inatusaidia sana.
Tunaona kwa muda mrefu pia ulifika pale kwenye mchezo wa bao, vitu kama hivyo. Kitu gani pia kimekuvutia pale mbali na hapa?
Pale niseme tu kwanza ule mchezo ni asili ya kwetu. Mimi ni mtu wa pwani, umeona. Kwa hiyo nilipofika pale nimevutiwa, nimeangalia tekniki zao na kidogo nacheza, lakini sasa kuna viwango tunazidiana. Kwa hiyo nimeamini pale hakuna kiwango changu, nisije nikazalilika, ndio maana nimetulia.
Basi tunakutakia ukaenjoy na Sabasaba njema.
Asante sana sana, shukrani.
Sawa, sisi tunaendelea kuwepo kwenye viwanja vya Sabasaba, vitu vingi sana tunakuletea. Endelea kuwepo na sisi ili uweze kushuhudia vitu vingi vizuri, hasa hapa Sabasaba ya maonyesho ya 46.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.